A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalam ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ayuha al-ahibba, uhayyikum bitahiyati al-islami al-mubaraka. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zanguni, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia na kuzitaka rehma na amani zimuendee kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zanguni, karibuni kwa mara nyingine katika mwendelezo wa vipindi vyetu, vipindi ambavyo vina unwani ya darasa za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Darasa ambazo tumeangalia, tumeamua tuongelee katika hutuba ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwani ni hutuba inayopatikana ndanimo mafunzo mengi sana kwa ajili ya Waislamu. Hutuba aliyoitoa katika mwezi mtukufu wa Shaaban katika kuwaandaa Waislamu na ni jinsi gani wataishi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika kipindi kilichopita tuliishia katika sentesi inayosema warfa'u ilayhi aydiyakum bid-du'a fi awqati salawatikum, basi na muinue kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aidiakum bid-du'a, muinue mikono yenu kwa kumuomba dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika wakati gani? Fi awqati salawatikum, ni katika nyakati za swala zenu. Pale mnapokuwa mnaswali, nyanyueni mikono kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim Allahumma taqabbal minna salatana wa qiyamana wa ruku'ana. Hizi ni dua za kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi awqati salawatikum, lakini ni katika nyakati za swala zenu. Kwa nini Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuhimize kuinua mikono na kumuomba Mwenyezi Mungu katika nyakati za swala zetu? Anasema fa innaha afdalu saat, kwa sababu nyakati za swala ni nyakati ambazo zilizokuwa bora kuliko nyakati zingine. Kwa nini ni bora? Yandhuru Allahu azza wa jalla fiha birrahmati ila ibadihi, kwamba katika nyakati hizo za swala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaangalia waja wake kwa huruma. Lakini si kwa huruma tu, si swala la kuangalia tu kwa huruma, la yujibuhum idha najauhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaitikia pindi wanapomfanyaje, wanapomwita, wanapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bin najwa, kwa sauti ya chini kabisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni wenye kuwajibu. Lakini anasema wayulabbihim idha nadauhu, lakini vile vile anawaitikia pindi wanapomuomba kwa sauti ya juu, pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni mwenye kuwaitikia. Lakini anasema wayastajibu lahum idha da'auhu, lakini vile vile pindi wanapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni mwenye kuwajibu. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa faida zinazopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zanguni, ni lazima fursa hii tuitumie. Ni lazima neema hizi zinazopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tuzitumie. Hakuna kitu ambacho kimeelezwa katika hutuba hii kikawa kina faida kwa mwanadamu. Hutuba hii imebeba mambo mengi ambayo yanamuhusu kila mmoja katika maisha yetu katika dunia hii. Yanahusu kila mmoja kwa fardi, kwamba mmoja mmoja, lakini vile vile yanahusu kila jamii. Kuna mambo ya kijamii yameelezwa, sala la kuangalia watu maskini, kuwasaidia maskini, kutoa sadaka kwa ajili ya mafakiri, swala la kuwaangalia mayatima. Haya ni mambo ya kijamii, kwamba mnapo jamii yoyote inapotengeneza mpango wa kuhakikisha kwamba wale wasiojiweza wanaangaliwa, wale ambao ni maskini wanaangaliwa, wale ambao wanaishi katika mazingira magumu wanaangaliwa, wale ambao ni mayatima wakaangaliwa vizuri.
Ni kwamba jamii hii inatengeneza mustakbali wa mafanikio. Jamii hii inatengeneza mazingira ya baadaye kuja kuwa jamii iliyokuwa bora. Ndugu zanguni, kufikia katika jamii iliyokuwa bora si kwamba ni suala la papo kwa papo, la, ni suala ambalo linahitajia mukaddima, linahitajia utangulizi, na hakuna utangulizi mzuri kama kila mmoja kuwa hakimu wa nafsi yake, kwamba kila mmoja aiangalie nafsi yake ni namna gani nafsi yake imejikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja akiangalia nafsi yake, baadaye tutakuja sasa tuangalie mambo ya kuyafanya kama jamii, na itakuwa ni rahisi zaidi kufanikisha mambo ya kijamii. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja ameitakasa nafsi yake katika yale maisha yake ya kipekee anayoishi yasiyokuwa ya kijamii. Kwa hiyo kama wewe utaweza kuitakasa nafsi yako vizuri, utaweza kuishi vizuri, ni kwamba pia familia yako utaitengeneza vizuri, na familia yako ikitengemaa, ni kwamba tayari ni miongoni mwa utangulizi wa kwenda kuitengeneza jamii iliyokuwa bora. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ni lazima tuhakikishe hutuba hii tunaishika vizuri, kwani ni hutuba ambayo mambo yaliyotajwa ili mtu ufaulu, ili mtu somo yako iweze kuwa haina mashaka, ili somo yako iweze kuwa na faida na wewe katika mwezi huu wa Ramadhani, ni lazima kuhakikisha mambo haya yaliyotajwa katika hutuba hii tunayashika, ili hii hutuba ni kama mwongozo kwetu sisi Waislamu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ni hutuba ambayo Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alieleza na akaja akaieleza al-Imamu Ali alayhi salam, mpaka ikaja kufika kwa imamu wa nane ambaye ni Ali ibn Musa ar-Ridha, na baadaye ikaja kuelezwa kwetu na Sheikh Saduq kwa sanadi ambayo watu wa riwayat wanasema ni sanad mu'tabar, ni sanadi ambayo isiyokuwa na shaka. Silsila iliyopita hutuba hii katika mapokezi ni silsila ambayo haina mashaka. Kwa hiyo shime kwa Waislamu wote kufanya yaliyokuwa mema, kujifunza kupitia hutuba hii, kufanya matendo yetu mazuri kupitia hutuba hii, ili tuweze kupata kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakihitajia kutoka kwetu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tumezungumza katika vipindi vilivyopita kwamba kila kitu kinachopatikana katika mwezi huu ni bora kuliko kile kinachopatikana katika miezi mingine, kwamba imefikia hatua kwamba masaa ya mwezi huu ni bora kuliko masaa ya miezi mingine, lakini masiku ya mwezi huu ni bora kuliko masiku ya miezi mingine. Hii yote ni kuonesha ni namna gani mwezi mtukufu wa Ramadhani umekuwa ni bora kuliko miezi mingine, na bila kusahau kwamba ndani ya mwezi huu imeshuka Qur'ani, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni miongoni mwa wale ambao watakuwa ni wenye kukubaliwa saumu zao ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Wa ila huna qul lakum wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.